Wanaowaleta Tanzania kuna magrupu mawili. Kuna wale ambao wanakuja na wana interact na wazawa, lakini grupu la pili lipo la wenyewe kama wenyewe. Wapo na TIN namba zao na leseni kama kawaida wapo.
Lakini Kariakoo kuna utaratibu wa mtu mpaka anaanzisha biashara yake. Nyinyi kama viongozi kuna namna ambavyo mtu amekuja anawafuata, mimi ni fulani, ninafungua kitu fulani, au hamna huo utaratibu kwamba mtu akishamaliza tu kwenye mamlaka moja kwa moja anakuja kufungua duka lake?
Huo utaratibu saizi ndo tunataka tuweke saizi. Saizi tunataka tuweke utaratibu kwamba mtu anapokuja kwenye soko tuweze kumtambua, kwa sababu kama ulivyosikia pia kwamba unakuta watu wamekaa pale, wengine hana TIN namba wanafanya biashara. Kama ulivyosikia kwamba kwenye ile jengo lililodondoka kuna wafanya biashara 25 hawakuwa na TIN namba kabisa. Kitu ambacho kwamba tunaona bado kuna sehemu bado hatuko vizuri. Kwa hiyo mojawapo la jambo tunatoa kwamba mgeni anapokuja pale tumtambue. Kumtambua sasa kwa saizi kwamba unapokuja ni swala wewe na leseni, unaenda manispaa. Uwe na TIN namba ni TRA. Kwa hiyo hakuna mamlaka ambayo inakupa authorization kwamba nani anayefuatia exact huyu, je, anayefungua ni Mchina, anayefungua ni Msomali au nani? Hapa ndo tunasema tu kwamba tumepwaya kidogo. Nadhani tume sasa kwa sababu imeundwa itakuja kuangalia wapi kulikuwa na nini na madhaifu ya sheria aweze kudhibiti vizuri.